Moja story ambayo imezidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii ni kile ambacho Harmonize aliweza kukifanya kule Sumbawanga. Ni moja ya kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakizungumzia, lakini kitu ambacho kifahamu ni kwamba moja ya show ambayo Harmonize ameweza kuifanya Sumbawanga ni moja ya show ambayo pia imeweza kuweka historia nyingine, kwa sababu Harmonize aliweza kufanya show mzuri, lakini ukiachana kufanya show mzuri tu ni kwamba Harmonize alipigwa na shabiki yake. Ni moja ya clip ambayo sasa hivi imekuwa ikizungumziwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kuzidi kutrend kwa kile ambacho Harmonize aliweza kufanyiwa kule Sumbawanga. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini Harmonize alipigwa ngumi kwenye jukwaa la Jipoze na Twist. Ni moja ya tamasha ambalo Harmonize amekuwa akilifanya. Hii ni baada tu ya kula dili la kuwa balozi wa Sayona kupitia kinywaji chao cha Twist, na siku ya jana alikuwa akifanya show kule Sumbawanga, na moja ya show ambayo Harmonize aliweza kubeba vibe kubwa la wana Sumbawanga, kwa sababu ni mara ya kwanza Harmonize kufanya show kule Sumbawanga, lakini pia watu wa Sumbawanga walikuwa wamemiss sana Harmonize. Ana miaka kama 7 kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini hajawahi kufanikiwa kupata nafasi ya kuweza kufanya show Sumbawanga, lakini siku ya jana aliweza kuwapa burudani wana Sumbawanga. Lakini licha ya burudani ambayo Harmonize ameweza kuwapa wana Sumbawanga, lakini kuna shabiki ambaye aliweza kuvamia jukwaa na design kama alikuwa amemfuata Harmonize akamtia ngumi fulani hivi ambayo haikuweza kumuumiza, lakini of course ni ngumi ambayo ilimuingia hadi mabodyguard wa Harmonize walienda kumtaka kumkamata yule jamaa ambaye ameweza kumpiga Harmonize, lakini kwa bahati nzuri ni kwamba yule jamaa aliweza kuruka kwenye watu wengi na ikawa hajaweza kufanikiwa kumpata, lakini Harmonize aliweza kupigwa ngumi ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni nani ambaye amempiga Harmonize na nini ambacho kilimfanya Harmonize apigwe, kwa sababu ile ni sehemu ya kula burudani, lakini pia wale wote ambao wamefika pale basi ni mashabiki, tunaamini kabisa ni mashabiki wa Harmonize ambao wamekuwa wakimsupport siku zote, lakini imetokea hii ambayo watu wamekuwa wakizungumzia kwa nini Harmonize aliweza kupigwa. Hao ndo figisu ambazo anaendelea kufanyiwa, kwa sababu ni moja ya clip ambayo imekuwa ikipostiwa na watu wengi. Watu wanataka kujua ukweli ambao hupo, kwa sababu inawezekanaje shabiki yake aweze kumvamia na kutaka kumpiga Harmonize, lakini wengine wakaanza kusema kwamba labda Harmonize ameweza kumpanga mtu huyo ili aweze tu kuvamia pale ili aweze kutengeneza story kama hivi ambavyo watu wanakuwa wakizungumzia, kwa sababu ameona kabisa kwamba akisipotengeneza story yaweza kuwa asizungumzie kwenye mitandao ya kijamii, na hivyo ikamfanya aweze kuandaa hiyo story kwamba awe atokee mtu mmoja pale jukwaani alafu aweze kufanya tukio kama hilo ambalo limeweza kutokea. Lakini wengine wameamini kabisa kwamba hii ni figisu ambayo Harmonize anaendelea kufanyiwa, kwa sababu Harmonize sasa hivi amekuwa na design kama amekuwa na bifu na watu mbalimbali, na hivyo wanazidi kuamini kabisa kwamba labda ni figisu ambazo anaendelea kufanyiwa. Lakini wengine wanaamini kabisa kwamba Harmonize hajafanyiwa figisu, lakini kirudi nyuma show ambazo Harmonize ameweza kuzifanya, utaona kabisa kuna mashabiki ambao walikuwa wakivamia show kama tatu ambazo zimepita, kwa sababu Harmonize amekuwa akifanya show, lakini kuna watu kadhaa ambao wamekuwa wakivamia sana, na jambo ambalo watu wengi walikuwa wakijadili kwenye mitandao ya kijamii, kwa nini Harmonize kila akifanya show lazima kutokee na mtu ambaye anavamia, na hivyo kaamini kabisa kwamba wale watu ambao wanavamia basi Harmonize atakuwa akiwaandaa, kwa sababu haiwezekani kabisa kwamba mashabiki waweze kuvamia show ya Harmonize kila sehemu ambayo anafanya, na hivyo watu wakazidi kuamini kabisa kwamba Harmonize bwana anaandaa watu hawa. Lakini huko Sumbawanga hakuna mtu ambaye anafahamu, lakini watu wamezidi tu kuamini kile ambacho walikuwa wakiamini kwamba Harmonize bwana atakuwa akiwaandaa watu ambao wanazidi kuvamia pale jukwaani ili kutengeneza story kama hivi ambavyo tunaongelea. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi kila mtu amekuwa akizungumzia hiyo issue ambayo Harmonize jana aliweza kufanyiwa na tunaweza kusema kwamba ni shabiki yake, kwa sababu aliweza kuja kwenye show ya Jipoze Twist ama Jipoze Tour ambayo Harmonize amekuwa akifanya mikoa kadhaa. So hizo ndo story ambazo zimezidi kutrend, lakini watu wamezidi kuuliza maswali mengi, kwa nini Harmonize anaweza kuvamiwa hivi alafu bodyguard wamekuwa wengi alafu wanakuwa wana ulinzi wa kutosha? Je, ikitokea kwamba mtu anataka kumzuru kwa namna nyingine inakuwaje? Kwamba wale mabodyguard hawana uwezo wa kumlinda ama vipi? Kwa sababu hawako makini na Harmonize, kwa sababu kama mtu ametokea akavamia kama hivi na akafanikiwa kumpiga ngumi ya Harmonize na akaweza kukimbia, kwa hiyo inawezekana kabisa akazurika, alafu mabodyguard muda wote wako hapo hapo. Hizo ndo comment ambazo watu wamekuwa wakitoa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Harmonize bwana, ongeza basi hata ulinzi, kwa sababu unaweza kuona hiyo clip ambayo inaonyesha kwamba Harmonize anapigwa ngumi pale jukwaani, kulikuwa na watu wengi sana.
Watu wakajiuliza kabisa kwamba au shabiki yule hakupenda kile ambacho kilikuwa kinafanyika pale jukwani, kwa sababu kulikuwa na watu wengi alafu wanapiga ile hujanikomoa singeli ambayo Harmonize ameweza kuiachia wiki kadhaa ambazo zimepita. So jukwaani kulikuwa na watu wengi tu ambao of course ni wasanii wengi ambao walikuwa wakiimba hiyo hujanikomoa ya Harmonize, lakini shabiki hakaweza kuvamia pale katikati na kuanza kumpiga Harmonize. Of course alipiga ngumi moja tu na akaweza kuruka kwenye watu wengi, na hivyo wakashindwa kumpata shabiki huyo. Kwa nini ili kuweza kumuhoji kwa nini aliweza kumpiga Harmonize, nini ambacho kimemfanya hawezi kufanya tukio hilo. So hizo ndo story ambazo zimezidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Kwa upande wako pia utaniachia comment kwenye comment section, uniambie kwa hiki ambacho siku ya leo kinazidi kutrend, lakini pia uniambie kuhusiana na show ambayo Harmonize ameweza kuifanya kule Sumbawanga. Ni moja ya show ambayo sasa hivi watu wengi wamekuwa wakizungumzia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwa upande wako pia niambie unahisi kwamba Harmonize alifanya show ya aina gani, lakini pia ili tukio ambalo Harmonize ameweza kufanyiwa na shabiki yake, kwa upande wako una nini la kuongea ama una nini la kusema kuhusiana na issue hiyo? Utaniachia comment, lakini pia itapendeza ukisubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia endelea kutufollow kule Instagram, itakuwa poa sana.